Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa kwa jina William Kanyinge Mainaya. Kijiji cha Msomera, kabla hajakuwa kijiji cha Msomera, mwaka nyuma kabisa, wakati wa operation ya wa vijiji mwaka 70 na ngapi, 75. Wakati hiyo ile eneo ilikuwa ni eneo la wafugaji, ambaye sisi kama wafugaji ni watu ambaye naishi maeneo ambaye hakuna msongamano ya mashamba, kwamba kule ilikuwa ni hifadhi ya wafugaji moja kwa moja ambaye ni Wamasai ndio naishi tokea ukoloni muda mrefu. Wakati operation watu walianza kutoa watu maeneo, wakabakia wale wenyeji wale wafugaji kwenye eneo hilo la Msomera kama eneo la kufugia ng'ombe zao. Akaanza kutengeneza kijiji cha Mbagwi ambayo iko karibu na ile eneo la Msomera. Tumeishi kwamba wakati hiyo ni kijiji chetu nilikuwa ni Mbagwi, iko kata ya Msima. Wengi wamesaliwa hapo, watu wengine wamefariki wengi sana hapa hapo, mpaka tumefika kipindi ya mwaka 90, mwaka 90 watu akaanza kuona kwamba watu mshakuwa ni wengi na mfugo ni wengi, kwa hiyo kilimo naendelea kwa napanuka sana hapa Mbagwi. Watu wakakaa, wazee wakakaa kubuni kwamba sisi tuna mfugo, tutengeneze eneo la mfugaji ili isajiliwe moja kwa moja kiserikali, mfano kama ranchi ya serikali. Walikaa, amekubaliana wananchi wa kijiji cha Mbagwi huko kwenye kata ya Msima tarafa ya Sindeni, tumekubaliana kwamba eneo la wafugaji la Msomera tuwatengeneze kama ni kijiji cha wafugaji ili apewe moja kwa moja namba ya kijiji. Ulikaa mwaka 90, mwaka 91 serikali amekubali kuja kusajili kijiji cha Msomera moja kwa moja. Amesajiliwa mwaka 1991. Kijiji cha Msomera ni kijiji cha wafugaji, yuko kata ya Msima, tarafa ya Sindeni, wilaya ya Handeni. Wakati hiyo Handeni bado ni Handeni peke yake, hajaanza kugawa kuwa una Kilindi, una Handeni vijijini, wakati bado ni Handeni natawala eneo lote. Kijiji cha Msomera imesaliwa na kijiji cha Mbagwi. Na maana ardhi hiyo wakati operation ile eneo lote ilikuwa nishikilia Mbagwi, ilikuwa napakana na nani na Mswaki wakati hiyo, malezi upande ya mjini. Wakati hiyo ulipotengeneza kijiji cha Msomera akasajiliwa, akapewa hati miliki na ramani. 95 kijiji cha Msomera akaanza kuchimba mabwawa. Akaanza kuchimba mabwawa pale Msomera. Akajenga shule wakati hiyo. Akaanza shule, wafugaji akaanza kupeleka watoto shule pale Msomera. Wakati hiyo watu wakaanza kuhamia kabisa moja moja kama kijiji, kwa sababu tayari una shule na maji. Maana wakati hiyo ilikuwa maji hamna. Hiyo bwawa wamechangia wafugaji wenyewe. Bahati nzuri mbunge ilikuwa ni Omar Kigoda, akasaidia kiasi kidogo wale wafugaji kama mbunge ya wilaya Handeni. Hiyo bwawa kachimbwa, tumekaa, ilikuwa na wenye vitu wa serikali nafuatilia, nafuatilia, naenda, naenda, mwingine napokea, napokeana. Mwaka 2000, mwaka 2000, mwaka 2000 una mradi mmoja la World Vision. World Vision ikaanza kuleta msaada wa kuchimba mabwawa na kujenga mashule. Akaanza pale Msomera mwaka 2000 kujenga bwawa kubwa ambayo ndio natumia mpaka na leo sasa hivi, sasa hivi inakarabatiwa. Akajenga ile bwawa 2001 akamaliza ile shughuli. Wafugaji kaanza kuwa na maji ya kutosha pale Msomera.
Mwaka 2004 mimi kaanza kupokea nafasi ya wenyeviti wa kijiji cha Msomera 2004. Wakati hiyo 2004 ilikuwa ni rais ni Jakaya Mrisho Kikwete, ikachaguliwa mwaka 2005, wakati naye nilipata nafasi. Tumeendelea kujenga mashule, tumeendelea madarasa, wa nyumba walimu, tunajenga na wafugaji ila wanasaidiana na MEMKWA. Serikali kata walimu ikaanza kujenga zahanati, serikali ikaleta madaktari, wananchi akaanza nao kuendelea kujenga manyumba yao ya kudumu pale kijijini. Mwaka 2006 ofisi ya rais akaanza kupeleka watu semina ya kwenda kujaribu kuyatengeneza mfano ya vijiji ambayo inapewa cheti ya kumiliki ardhi. Kuna maana kwamba akabadilisha kwamba hati miliki anamiliki sehemu ndogo. Watu kupata hati miliki upate manufaa kwa ardhi yao, watu kila kijiji apate cheti. Akaleta vijiji 7 ambayo ya mfano. Akajenga masijara, ofisi ya nani ya Kurabita. Pale pale Msomera tumekuwa na mgogoro wakati, kwa sababu nataka kila kijiji atakayepewa nafasi hiyo aondoe mgogoro aina yoyote. Tunapakana na Mseri ambaye mradi melenga na Mbagwi. Wakati huo tayari nilikuwa na mgogoro kati ya Mseri na Mbagwi kwa sababu ulikuwa wanahitaji eneo kubwa zaidi. Watu wakapeleka wataalamu ya taifa kabisa. Serikali kaleta, akaweka watu semina yote, tumekubaliana, tumeweka beacon, tumekuja kuweka utaratibu kabisa mipaka ya vijiji kupitia wataalamu wa serikali. Tumeweka beacon na kugawanisha Mseri na Msomera. Kihalali Mseri amepata cheti. Rais mwenyewe amekuja kuwafungua ofisi ya Mseri, ofisi ya Kurabita pale kijiji cha Mseri. Wakati hiyo tuna vijiji 5 kwenye kata yetu. Kuna Msomera, kuna Mbagwi, kuna Mseri, kuna Kibaya, kuna Msima. Vijiji 5 kwenye kata. Baada ya hapo rais alipofungua ile ofisi akatoa tangazo, kijiji chochote aige utaratibu hii akupewa cheti ya kumiliki ardhi ili apate nafasi ya kupata nafasi ya kugawa ardhi yao kihalali, kugawa wananchi, kupewa kila mwananchi hati miliki kihalali kabisa. Bila cheti kijiji hawezi kuwa na ardhi ya kugawa kwa mwananchi wao kisheria. Akatangaza kati hiyo. Kijiji cha Msomera akachukua mfano kuomba hiyo nafasi apatiwe cheti ili agawe ardhi yao, kila mwananchi awe na ardhi yake bila kigumizi. Kijiji cha Msomera kubaliana, tumepeka taarifa kwa mkurugenzi wa wilaya kuomba wataalamu kuja kufundisha wananchi. Mkurugenzi akatoa wataalamu wake, amekuja kuwafundisha wananchi wa Msomera, ameingia makubaliano ya kupatiwa cheti. Ameingia makubaliano na vijiji yote jirani kwa makubaliano tena mapya kwa kuweka beacon kati ya kijiji na kijiji ili serikali afanye zoezi la kupa cheti bila mgogoro. Tumekubaliana kijiji cha Mbagwi mama, bado kijiji mama tumeweka mabeacon nani upande wa kusini tulikuwa tunapakana na kijiji cha Malesi. Tumekubaliana kwa muktasari na kwa beacon tumemaliza, kwa sababu kijiji ambaye ilikuwa na mgogoro kidogo ni Malesi na Mbagwi, lakini tumemaliziana. Kijiji cha Mseri ilikuwa imekubaliana kati ya Kurabita, hakuna mgogoro moja kwa moja. Tumekubaliana. Wataalamu akaja kuchukua muhtasari ya vijiji vyote vitatu, kwa sababu upande mwingine nakubaliana napakana na Ulaya. Ulaya hakuna mgogoro ya vijiji, kwa sababu kijiji cha Msomera ni kijiji ya mwisho Wilaya Handeni kupakana na wilaya nyingine. Wakati hiyo Kilindi imesaliwa, wakati na nani Simanjiro upande mwingine, Korogwe upande mwingine. Kwa hiyo hakuna mgogoro na kijiji aina yoyote kwa upande mwingine magharibi. Baada ya hapo wataalamu kupeleka ile muktasari yetu ya makubaliano, amekwenda kukubaliwa kwamba kijiji cha Msomera atapatiwa nini? Cheti. Sasa una gharama ya kufuatiliaji ya cheti na ramani. Serikali wakati hiyo akasema hatuna gharama aina yoyote ya kutoa ili kijiji cha Msomera afanyaje apate cheti na ramani. Wafugaji wenyewe wana kijiji wa kijiji cha Msomera amekubaliana wenyewe kukutana na wale wataalamu kuongea, sisi tunatoa gharama ili shida yetu ni wataalamu tuwafanyie kazi ili sisi tupate cheti ya kumiliki ardhi. Wataalamu ameleta semina, amekuja kuongea, ametoa gharama zao zote jumla, kazi zao zote jumla, mabikon, ramani na cheti, kila kitu. Kaja kumwambia wafugaji, nataka utoe gharama ya milioni 20. Ndio mradi yote atafanya kazi, tamaliza kila upande ya kijiji cha Msomera. Tumechanga ile mchango, tumemaliza, tumepeleka, amekubaliwa. Wataalamu kafanya kazi la zoezi la kuweka mabadiliko pande zote za kijiji. Amemaliza, ameanza kupeleka nani mchoro wao. Mchoro kapeleka Dar es Salaam, akatengenezwa maramani, akaniswa na cheti, akapeleka kamishina ya ardhi, akagonga muhuri, akawapitisha kila njia, akapa na namba ya kijiji, akaandikia mkurugenzi ya wilaya, kamishina ya ardhi ya Tanzania, akaandikia mkurugenzi ya wilaya Handeni, kijiji cha Msomera kuanzia tarehe hii kijiji cha Msomera ameshapata cheti halali. Baada ya kupatikana hapo, mkuu wa wilaya Handeni iliyofariki naitwa Muhingu Imam akaleta ramani kwenye sherehe kubwa sana sana sana, sherehe kubwa sana, ameungana vijiji vyote ya kata hii mpaka na tarafa nyingine ya nani ya Mswaki. Amekuja kushirikia kupokea cheti cha kijiji cha Msomera kwa sherehe kubwa sana. Tumekuwa cheti na ramani wakabidhiwa. Hapo hapo tayari na mtaratibu nyingine ambaye amejitokeza kutengeneza matumizi bora ya ardhi ndani ya kijiji, ili kijiji iwe na sheria ya kulinda ardhi yao kwa ndani kwa ndani. Kitabu cha ardhi ya matumizi bora ya ardhi naye na gharama yake pia, kwa sababu wataalamu wanatakiwa atumiki, atembee kila eneo, kwa sababu una mipaka ndani ya kijiji. Una eneo la malisho, una eneo la kilimo, kwa sababu ilikuwa hapa hakuna kilimo, ilikuwa ni malisho tu. Sasa baada wale wananchi nao kutaka nao upate mashamba, kwa sababu hawezi kuishi bila kilimo. Tumebainisha eneo la kilimo, eneo la malisho, eneo la makazi, eneo la hifadhi ambayo hifadhi ya kijiji, eneo la akiba, eneo la barabara, mabarabara, maeneo ya zahanati, msikiti, yote imebainisha kila kitu. Eneo la hifadhi ya maji amebainishwa. Sasa uliomba naye gharama kidogo ya kutembea ili kutengeneza ile utaratibu. Wananchi wenyewe wakatoa gharama. Gharama hiyo imetoka milioni 4. Yote wataalamu kaingia, akasafei kila sehemu, akatengeneza mchoro kila sehemu na kuweka mapointi, akatengeneza kitabu amekabidhiwa. Anakumbuka mwaka 2022 mwezi wa kwanza magari ya serikali kaingia pale Msomera wa serikali. Akaingia magari mengi sana. Akawa sasa naona kwamba anaenda moja kwa moja kuingia kwenye eneo la kijiji bila utaratibu. Hatuna taarifa kabisa hiyo aina yoyote. Na watu magari naingia, majeshi, mapolisi, viongozi wa ngazi ya juu wa serikali imeingia mpaka mkuu wa mkoa wa Arusha wapo. Ameenda mahali akaenda kufunga kambi.
Magari 20 na sijui 27 kaingia kujaribu kuulizia ni nini kwa kiongozi wa kijiji, anasema mimi sijui. Wale watu wakafunga kambi. Asubuhi yake kazi yao ni kupandikiza beacon eneo la Msomera bila utaratibu. Ikijaribu kusogelea kuuliza na bunduki, naambia simama kule, usisogee huku. Matisho yamekuwa ni makali sana. Kaka mabiko mabiko mabiko, wakati mpaka mwezi wa pili mabiko naendelea kuweka maeneo. Mwezi wa pili watu kalima mashamba naotesha, lakini anaingia shamba, magari yanaingia kama gari 20 kwenye shamba ya mtu bila kuulizwa. Boma ya mtu naingiliwa bila kuulizwa mwenyewe. Sasa wale wananchi shapata hofu kwa kuogopa, kwa sababu majeshi imekuwa mingi sana, mapolisi, mabunduki, na mwenyekiti wa kijiji akiuliza anasema na mimi sijui nachoendelea ni nini. Kwa hiyo hili nyamazeni, usiongee, maana ukiongea naanza kapotezwa au naanza kapigwa. Watu wamepata hofu kubwa sana. Tumepata hofu, alafu pia tumepata pressure. Kwa sababu nakuta shamba yako eka 25 ameotesha mbegu yote, magari na kanyaga anaweka mabiko tu, huna taarifa na yeye. Miji yako nakuja karibu na nyumba anaweka beacon tu, huna taarifa na yeye, na huwezi kuuliza kwa sababu utauliza nani? Na mtu anatembea na silaha na zungumzi na wewe. Tumenyanyasika, tumefumilia kunyanyasika mpaka kasi ya beacon imeisha. Baada ya kuisha gasi ya beacon, akaingiza watu wengine magereza wajenga manyumba. Tumepata shida kubwa sana wakati najenga na bunduki. Nyumba 103 anajenga, kila sekta ya serikali ipo, lakini bado hatuna mazungumzo aina yoyote. Wananchi kijaribu kukusanyika watu watatu wanne, anaulizwa nani amekusanya hawa watu, nani huyu nahusika kukusanya watu? Atakuwa sasa anatafutwa, huyu ni Laigwa nani, huyu nani? Hapana, haiwezekani. Kikundi akina mama ameanza kujaribu kukusanyikana, akaingiliwa na mwenyekiti wa kijiji. Sitaki kuona mtu yoyote atakaye kaa kikundi la kuongea hii zoezi la serikali mpaka ishe. Akaendelea kujenga, kajenga manyumba kwenye maeneo watu mashamba, haichagui kabisa. Anajenga manyumba, kisha maliza kujenga manyumba 103, akaanza kuhamisha wale watu.